Wanamuziki wa Nigeria wanazidi kuwa tishio kule nchini Marekani. Hii inatokana na video clip ambayo ina trendi mtandaoni ikimwonyesha Rema yuko pamoja na rapa ambaye anaheshima, rapa mkubwa kutokea kule nchini Marekani anaitwa TRAVIS SCOTT, wakiwa wako pamoja kwenye hiyo video clip inaonyesha wanazungumza, wanapiga picha, wana shake hands, wanakumbatiana. Ni moja kati ya ukaribu ambao unaonekana kwenye hiyo video clip ambayo inasambaa kwa sasa hivi mtandaoni. Na kwa upande mwingine, wengi mashabiki wanahisi huenda kuna kolabo kati yao baada ya hiyo video clip kuonekana mtandaoni, na wengine wakisema kwamba it seems like Travis want to make songs with everyone who is hot right now. Wengine wakisema kwamba inaonekana Travis anataka kutengeneza ngoma na kila mmoja ambaye anaonekana kuwa wa moto kwa sasa hivi kwenye game. Yaani yoyote ambaye anafanya vizuri kwenye game, basi Travis anataka kufanya naye kazi. Hii inakuja baada ya kumwona Rema amefanya kolabo na Selena Gomez na wimbo wa Calm Down Remix ukafanya vizuri na kuvunja record kubwa kwa kule nchini Marekani, kufika kwenye level ambazo ilikuwa ni ngumu kwa msanii kutokea bara la Afrika kufika level hiyo hapo, lakini kupitia Calm Down Remix Rema ameweza kufika pale. Lakini pia kwa upande wa Rema kuonekana na Travis huenda ni hatua yake nyingine kubwa kwenye upande wa muziki wake kiujumla, na ukizingatia hata Rema kwa upande wake anaendelea na hatua yake ya Rave and Roses katika bara la Ulaya pamoja na Amerika. Ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho anakifanya huyu jamaa Rema.